Naam, basi kutokana na habari zilizotufikia hivi punde ndani ya chumba chetu cha habari cha TanAfrica TV kutoka kule nchini Uingereza, waziri mkuu wa nchi ya Uingereza ametoka rasmi na kuzungumzia mikakati kazi inayoweza kufanyika katika kuhakikisha watu wanatoka na wanarudi makazini. Jambo kubwa la kwanza, ameyaruhusu makundi machache kuanzia kesho kurudi makazini, ikiwa ni pamoja na madereva wa mabasi pamoja na train, lakini pia wauguzi kama kawaida watarudi makazini, watu wa kampuni za ulinzi hizi security company zinatakiwa nazo kurudi makazini, lakini pia amewaonya watu ambao wanatakiwa kufanya kazi nyumbani waendelee kufanya hivyo. Lakini pia katika masuala ya usafiri nayo ameyagusia kidogo, akiwataka watu aidha watumie magari yao ama kutumia baisikeli ama ikiwezekana kutembea kama itawezekana, kuavoid sasa kukwepa ile hali ya kutumia yale mabasi ambayo yanatumika sasa na jamii. Kwa hiyo ni katika tahadhari. Lakini katika upande mwingine ni kwamba siku ya Jumatano itakuwa ni kwa mara ya kwanza sasa watu watatoka kwa ajili ya kufanya mazoezi muda wote. Watu watatoka kufanya mazoezi muda wote, yani wanasema unlimited exercise itaanza kufunguliwa Jumatano. Lakini upande mwingine pia wamezungumzia kuanza kufanya ufuatiliaji wa karibu sana na tahadhari za hali ya juu zikitangazwa, huku wakitoka taratibu taratibu katika hiyo lockdown. Lakini akaenda mbali zaidi na kuelezea kutumia namba za simu kwa yeyote yule ambaye atakayekuwa ameathirika, watakuwa wakimonita namba zao za simu kwa kupitia mitandao hii, na badala yake yeyote atakayekuwa amekaa na mtu ambaye ameonekana kuathirika, na yeye atafuatiliwa, kwa sababu wataangalia namba ya simu, wataona ulikaa na nani, na baada ya pale wataanza kufuatilia zile namba za simu zote ambazo ulikaa nazo karibu kama wewe ni mwathirika. Kwa hiyo mambo yanakwenda taratibu katika taifa la Uingereza, lakini ndio kidogo kidogo baadaye watarudi pia kufungua maeneo ya mabiashara pamoja na maeneo kama mapub haya na maeneo mengine. Kutokea hapa TanAfrica TV, sauti ambayo unaisikia ni Simon Mzwanda. Kaa nasi ili tuweze kukuhabarisha zaidi.